Tazungumza ujumbe wetu, maagano yanayozulu. Maagano yanayozulu. Haleluya. Hebu mshike jirani yako, mwangalie usoni, mwambie tunajifunza maagano yanayozuru. Haleluya. Tunapozungumza maagano, agano, maana ya agano kwanza ni mkataba wa kisheria wa kufungamanisha watu au makundi ya watu. Hilo ndio maana ya agano, kwamba ni kundi la watu linafanya mapatano au maagano. Ni makubaliano yanayoweza kuwa na kitu au maandishi au kitu kifulani kikawekwa mbele yenu. Lakini kwa upande wa pili kwa kuna kitu aina ya maandishi, yaani wale watu wanakubaliana au lile kundi linakubaliana. Kwa mfano hapa kanisani tunaweka agano au makubaliano kwamba siku fulani tutakuwa na maombi fulani, siku fulani tutafanya hiki na hiki. Yaani ni makubaliano kati ya sisi na mchungaji kwamba lazima tunapokubaliana tuweze kutimiza kile agano. Haleluya. Kwa hiyo na katika Biblia kuna maagano aina tatu. Moja, maagano kati ya Mungu na wanadamu. Hilo ndio la kwanza, kati ya Mungu na wanadamu. Yaani Mungu anafanya agano na wanadamu, anafanya mapatano na wanadamu. Jambo la pili, kuna agano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Hawa watu wawili wanakuwa wamepatana jambo fulani au kusudi fulani, wanapatana katika ile agano. Na jambo la tatu, agano kati ya mwanadamu na shetani. Haleluya. Kati ya agano mwanadamu na shetani. Yaani shetani wanapatana, wanafanya maagano. Kwa hiyo tunataka tuangalie sasa maagano mazuri. Kuna maagano mazuri na maagano mabaya. Lazima leo tutambue kwamba katika haya mambo matatu yako mazuri na yako mabaya. Na katika haya mabaya tunajua kwamba leo tutajua jinsi gani ya kujikomboa hayo mabaya. Haleluya. Hayo maagano inawezekana hata mwenyewe unayajua, unawezekana unayatambua na unayafahamu, lakini jinsi gani ya kuweza kujinasua, jinsi gani ya kuweza kujikomboa katika hayo mabaya. Tutaangalia kwa mfano agano la baraka ambalo Mungu alifanya na Ibrahimu, akaja kufanya na Isaka. Hayo ni maagano ya baraka ambazo Mungu amepatana na sisi atupe zile baraka. Lakini kuzipata zile baraka tutazipataje? Hapo ndo ishi inapokuja hapo. Ina maana katika kuzipata hizo baraka, ndo maana tunakaa mahali hapa, tunafundishana, tuna kiongozi wetu, tuna mchungaji wetu anatuelekeza jinsi ya kuzipata zile baraka. Haleluya. Tukisoma Mwanzo ile 26 mstari wa 4, tunaona jinsi gani ambavyo Mungu anafanya agano na Isaka, agano la baraka, anamdhihirishia katika uzao wako wote. Na tunaona Abrahamu naye alipewa hilo agano ambalo ni baba mtu katika uzao wote. Na hata sisi tunapopewa hilo agano la baraka, sio wewe tu, pamoja na familia yako na watoto wako na wajukuu zako na vitukuu vyako na vilemba vyako. Haleluya! Hilo ni agano lazima uzingatie leo. Lakini kama utakwenda kinyume na tofauti, ina maana ukaenda kinyume na maagano ya kati ya shetani na mwana na wewe, ina maana tayari kizazi chako chote kitakuwa cha hali ya namna hiyo. Ndio maana ukiangalia katika familia nyingi utakuta huyu kazaliwa ana tatizo hili, huyu naye anazaliwa ana tatizo hili, huyu naye anazaliwa ana shida ile ile. Ukiangalia mtiririko wa namna hiyo unajikuta kwamba kuna kitu ambacho wazazi walifanya agano na shetani. Kwa mfano unajuta kwamba baba shangazi alifariki hana mtoto, baba mdogo alifariki hana mtoto, mama mdogo alifariki hana mtoto, huyu naye hana mtoto, huyu naye hana mtoto. Kwa nini? Ujue kuna kitu ambacho kilifanyika enzi za siku za nyuma kabla wewe hujazaliwa. Lakini ukipata neema ya kuokolewa, ukipata neema ya kumjua Mungu, ukipata neema ya kumtambua Jehova, ukaokolewa, kuna asili ya kuvunja lile agano. Haleluya! Na ukaikomboa ile familia na ukaiweka katika familia ya hali nzuri. Kwa hiyo ukisoma mahali pale utaelewa. Kwa hiyo kulikuwa na agano la uponyaji. Mungu ametupa agano la uponyaji. Uponyaji ni agano Mungu ambaye ametudhihirishia Kwamba yeye ndiye anayetuponya. Na tumeona hata Yesu Kristo ni agano jipya ambalo yeye amepigwa msalabani ili sisi tupone. Kwa hiyo tunapopatwa na misukosuko ya magonjwa tusiwe na hofu. Haleluya. Ingia kwenye mapatano, ingia kwenye maandiko, ingia kwenye ahadi, ingia kwenye agano, mweleze Mungu kinagaubaga na kuambia, nataka nikwambie hivi, lazima upone. Haleluya. Huwezi kufa kabla kile ambacho Bwana hujatimiza, kile ambacho Mungu amekuokoa, ambacho ameweka ndani mwako, lazima kitimie ndio uondoke duniani. Lakini huwezi ukaondoka kabla hujatimiza. Ili kwa sababu huu mwili lazima upate mtingisiko. Haleluya. Hiyo lazima upate, hiyo lazima kiwepo tu, kwa sababu ugonjwa hakuambiwa mnyama, ameambiwa mwanadamu. Kila neno lililotamkwa ni kwa ajili ya mwanadamu. Kila kusudi lililowekwa ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba ametupa agano la uponyaji, na ametupa agano la rehema, msamaha. Mungu anatusamehe, Mungu anatujali, na hapendi kuona wewe ambao umeokolewa unatembea kwenye huzuni. Anataka utembee siku zote kwenye furaha. Haleluya. Hataki utembee kwenye huzuni, lakini wakati mwingine unaweza ukaitengenezea huzuni wewe mwenyewe ukatembea kwenye huzuni. Unaweza ukatengeneza njia za huzuni ukatembea kwenye huzuni. Kwa mfano, una tatizo fulani, unaona hili tatizo halitatuliki, tayari unaanza kuwaza vibaya. Mchungaji ameniombea, wapendwa wameniombea, lakini hamna jibu lolote. Sitakwenda kanisani, sitatoa sadaka, sitatoa fungu la kumi, na acha kwa sababu sioni mpangilio wote na sioni faida yote ya kuabudu. Unajitengenezea huzuni mwenyewe, kumbe ni kitu cha kwenda kuuliza maswali. Bwana Yesu apewe sifa. Unamuuliza maswali kiongozi, hivi mimi mbona nimefikia hatua hii? Mbona sifanikiwi? Mbona sipati? Ni nini kinachotokea? Tutaona mbele ya safari. Haleluya. Kwa hiyo agano la rehema tukiangalia katika kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza ule mstari wa 5, tusome hapo tuende agano la pili. Tuangalie kitabu cha Nehemia. Nehemia ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 5. Nikasema na kusihi, e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Haleluya. Umeona, mwenye kutimiza agano la rehema, msamaha. Na hata pale tunapokosea, ndugu zangu, tujitambue ni kwenda kuomba msamaha. Haleluya. Usione aibu. Msamaha mwingine unaambatana na sadaka. Unajua tunapozungumzia sadaka kuteketeza, wengi huwa wanasema huu ni uongo tu, huu ni kitu. Jamani, hivi vitu vipo. Haleluya. Hebu muangalie Ayubu tu, nikupeleke nje kidogo. Ayubu na wale waliokuwa wamepitia kwenye mateso, lakini wale ambao wafariji wake, wale ambao walikuwa wanamjenga katika hali ya kiimani kwamba aweze kupona, walinena maneno mazuri sana kina Elifazi, wakina Mtemani. Ukisoma vizuri ni maneno mazuri mno kwa Ayubu, lakini mwisho wa Ayubu Mungu anawaambia wale watu, anawaeleza nyinyi hamkunena sawasawa na mtumishi wangu Ayubu, ili msiangamie, ili msamehewe, chukueni ng'ombe kadhaa mpeleke sadaka falini ya kuteketezwa. Wakati mwingine hata tunapotamka maneno mabaya mitaani, tukasemea kwa ajili ya kanisa, tukamsemea kwa ajili ya mpendwa, ukahukumika, ndugu yangu, ni kutafuta sadaka, wala usione aibu. Na ukienda kwa mtumishi wa Mungu, si kwamba atakuanika wazi. Kuna vitu vingine lazima ufanye vitu vya namna hiyo. Haleluya. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe ambaye amelizungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupa agano la ulinzi. Wakati mwingine ulinzi yeye ni haki yake. Wakati mwingine tunapoomba ulinzi tunamkumbusha tu, lakini tupo kwenye maagano yake. Yako maagano mengi ambayo Mungu ameagana na mwanadamu. Kuna agano lingine la ndoa. Agano la ndoa tunaposoma mahali pale Malaki ile sura ya 2, ni agano la ndoa ambaye Mungu amefanya agano, mwanadamu anafunga ndoa, anafanya agano na mwanadamu. Haleluya. Hilo ni agano ambalo Mungu amelithibitisha kwamba hawa watu watafunga ndoa, watatembea pamoja, wataishi pamoja, watafanya 1, 2, 3. Hilo nalo ni agano. Twende jambo la pili, agano la mwanadamu na mwanadamu.
Agano la mwanadamu na mwanadamu. Tunapozungumza agano la mwanadamu na mwanadamu, kuna mapatano kati ya mwanadamu na mwanadamu, iwe kibiashara, iwe kielimu, iwe kwa namna yote ile, iwe mipango aina yote wanayoipanga. Wale watu mara nyingi huwa wanatengeneza kaagano au mapatano fulani. Wanapopatana lazima waende sambamba. Nataka nikwambie watu wa Mungu, wakati mwingine tunapofanya mapatano kwenye biashara zetu na watu wasiomjua Mungu, wakati mwingine tuwe makini. Haleluya. Sio kwamba tunazuia, lakini wakati mwingine tuwe makini. Wakati mwingine huo wanatuzunguka. Niliwapa ushuhuda mmoja, nadhani ilikuwa mwaka jana sikosei, ya yule binti ambaye alikuwa anauza mandazi. Mlokole anauza mandazi. Nisikilize vizuri. Rafiki yake hajaokoka na anauza mandazi. Lakini yule ambaye hajaokoka akipika mandazi yake mpaka amalize, mlokole ndo auze. Hata akipika kilo 10 mpaka afanye nini? Amalize. Na hii sio hadithi wala simulizi. Lakini ikafika hatua kwa sababu ya ushirikiano wao, ya mapatano wao, mlokole akazidiwa akili. Akaenda kumuuliza mwenzake, bwana unafanyaje fanyaje? Au mandazi yangu sio mazuri? Akamwambia mandazi yako mazuri tu, tena makubwa yamezidi hata ya kwangu. Lakini kuna siri ndani yake. Hata kama kuna siri yake ndani yake, nifanyeje? Akasema basi haina shida, kesho nitakupeleka. Haleluya. Kwa hiyo sasa tayari ameshatengeneza kitu kwenye moyo wake. Ameshaumba kitu, na shetani akishatengeneza kitu kingine ndani ya moyo wako anakuzunguka anaingia. Kwa hiyo tayari ile shauku, ile kiu, unataka uende kule kaone. Walipoenda mahali pale mto Ruaha kipindi hicho, huo mwaka 80 ulikuwa ni mto wa maajabu sana. Walipoenda akasema njoo tu, wakaingia kwenye maji kufika kwenye magoti, mara wakatumbukia chini. Walipotumbukia chini kwenda kule akakutana na mapepo. Unajua alichosema yale mashetani? Yakasema ulikuwa unatutesa duniani. Sasa na sisi ni wazamu wetu ya kukutesa, wewe hutarudi ila huyu atarudi. Haleluya. Ndio maana tusikiuke na maagano. Haleluya. Yaani kama umempata Mungu kumwabudu kweli kweli, muabudu kweli kweli. Usipapalike na watu wa nje. Usipapalike na ushauri wasiomjua Mungu. Usipapalike na mtu ambaye hajatahiriwa kiroho ukaenda kumuuliza. Ni sawa sana mama mzazi amejifungua alafu analetewa binti ambaye hajui hata ujauzito unaingiaje, akakungojelea wewe, inawezekana? Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo alipoenda yale mashetani akamwambia wewe hurudi. Yule dada aliporudi akatoa taarifa tu kwamba yule dada nimemwachia pale yuko kuzimu. Hamwezi mkamkamata, hamwezi mkafanya lolote, maana hata wewe mwenyewe tu kumkamata ni uoga. Haleluya. Utamkamata? Maana ameambiwa hivyo. Kwa hiyo ndio matokeo ya kupatana watu wa dunia. Lazima tuwe makini. Anapoanza kukushawishi jambo fulani ambalo unaona wewe haliko kiroho kiundani, hata kama mnafanya biashara pamoja, lazima kwanza mweleze Mungu, mwambie Mungu, mshirikishe mtumishi wako. Haleluya. Tuangalie urafiki wa Daudi na Yonathan. Ile sura ya 18 Samueli wa kwanza. Hiyo ni kati ya mwanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo hizi maagano yanatufanya kwamba tukue kiroho. Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ya 18. Haleluya. Na ule mstari wa kwanza anasema, ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akavua joho lake alilokuwa amelivaa akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia na upinde wake pia, mshipi wake.
Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akaondoa akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hilo likawa jema machoni pa watu wote. Haleluya! Umeona hayo mapatano tayari walipatana, maana zile roho ziliungana ndani mwao. Katika hali ya namna yale mapatano, akasema hapana, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Mimi mwenyewe leo nilikuwa na tafakari usiku, nikasema Gaudenzi simwache. Haleluya. Maana nimefanya patano na yeye. Haleluya. Maana ni baba yangu wa kiroho na nitamheshimu, nitamtii, nitamshauri jinsi ambavyo pale Bwana atakapokuwa amenielekeza. Haleluya. Popote atakapokwenda nitakuwa pamoja naye. Kanisa liseme amina. Kanisa liseme amina. Sijasikia amina ubabe. Kanisa liseme amina. Hey! Hivyo vitu vitakusaidia. Lakini kuna watu ambao umeongozwa sala ya toba, unahudumiwa mahali pa, lakini mawazo yako yako tofauti tena, yanatangatanga. Ngoja nikaulize kwa fulani fulani, hivi kweli anachofanya pastor viko sahihi? Ndugu yangu, utauliza kwa mtu ambaye ana nguvu ya giza ndani yake. Bwana tusaidie sana. Maagano yanayozuru sasa. Agano linalozuru, kuna watu ambao leo wanadamu, inawezekana hata kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, watu wamepatana na mauti. Yaani ukiwaelekeza habari za wokovu, habari za kumjua Yesu, wanakuambia hapana, wewe nenda, mimi agano langu nililofanya ni hili, baba yangu, babu yangu, kaka yangu, mama yangu, mpaka leo yuko pale pale, mimi siwezi nikaondoka, kwa sababu hawa watu wanakimbilia maneno ya uongo. Yaani tayari wamefanya agano na mauti. Wao kubali hata chochote kitakachotokea, wao wafe. Tena inafika hatua nakwambia nyinyi walokole ndio mtakuwa kuni. Wewe uliyaona wapi? Yaani nyinyi walokole ndio mtakuwa kuni, hamna lolote kwa sababu mmefanya moja mbili tatu. Haya maagano tayari ndiyo yanaozuru kwenye maisha ya mwanadamu. Tukiangalia katika Isaya 28 mstari wa 15 mahali pa kukimbilia maneno ya uongo. Upo kwenye kweli unataka uongo. Uko kwenye kweli unakwenda kinyume na kweli. Uko kwenye kweli unataka mapatano mengine pembeni. Ya nini? Mimi mama yangu baada ya wokovu alikuwa anakuja kunishauri tofauti, nikamwambia mama, mimi ukija hapa kwangu utakula, utavaa mpaka utaondoka. Lakini ukinipa kinyume na hiki nilichoamini, mama hatuelewani. Wewe tuongee tu, ukija tuongee neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu wewe umri umeshaenda. Lakini ukinishawishi tena nigeuke, Yule mama alisikitika. Akasema sasa mwanangu nataka nikupe lazi. Nikamwambia aha, lazi ba mama haitanipata. Hivi wakati nalewa pombe napiga watu mpaka napewa mkweche gari bovu maskini jeuri. Mbona hukuniambia niache? Wakati napiga watu, wakati nafanya hiki na hiki, mbona hukueleza hiki? Leo inakuwaje? Ndio hapo unaweza ukajifikiria, mtoto ameacha ukahaba, mtoto ameacha pombe, mtoto ameacha hiki, ameokoka, mnasali naye, alafu baba mzazi anainuka juu. Hebu jiulize kuna nini ndani mwake? Unaweza ukaangalia vitu vya namna hii, kwa sababu wale watu wamepatana na nini? Na agano la mauti. Angalia katika Isaya 28. Isaya, kitabu cha Isaya 28:15. Kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pasipo pigo lifunikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo ya kweli. Na hiki ndicho kinachotokea katika jamii. Yaani watu tayari wameshafanya mapatano namna hii. Ndio maana wazazi wetu tulipokuwa, hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa na mjua Mungu. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa ameokoka. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa anamjua Yesu. Alikuwa anamjua Yesu wa dunia, alikuwa anamjua Mungu wa dunia ambaye ni tumbo. Haleluya. Lakini sio Mungu tunayemtamka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alikuwa ni Mungu yule ambaye ukipiga sigara halafu unasema haleluya, Yesu ni Bwana. Lakini sio Yesu ni Bwana, ni yule aliyekuokoa. Alikuwa ni Yesu wa pembeni, Mungu wa dunia hii, lakini sio Mungu aliye hai. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya mapatano na nini? Na mauti. Lakini tumeshatolewa, tumeshaondolewa, tumeshahamishwa. Lazima sasa tusimame.
Kwenye kweli, kwenye agano la kweli, kwenye maneno ya kweli, kwenye msingi wa kweli, kwenye maombi ya kweli, kwenye utoaji wa kweli, kwenye mapatano ya kweli. Haleluya. Na tunapofanya mapatano tusivunje. Afadhali kama una mambo mengine umefanya mapatano, yuko mzee wa kanisa, yuko mchungaji, yuko mchungaji msaidizi, mwendee mwambie bwana, kwetu tumefanya mapatano, lakini kwa kesho nitafanya 1 2 3. Haleluya. Utakuwa umejinasua. Ndio maana wakati mwingine kuna vitu vinakuwa tunakaa vinatuhukumu mara kwa mara, ni kwa sababu vitu ambavyo tunapatana, vitu ambavyo tunaweka nadhiri lakini hatuvitimizi, na lile agano hatulitimizi, tunaacha jinsi lilivyo, ujue linatutafuna kidogo kidogo. Maana mtume nani, Nabii Suleiman anasema nikamatie mbweha wadogo wadogo. Mbweha si unamjua? Mbweha anaweza akamwangusha mnyama mzima mzima, kwa sababu ye kazi yake ni kunyofoa, anakula, mwenzie anaenda ananyofoa, mnyama anakwenda mpaka maumivu yanamzidi, anaanguka. Na ndivyo dhambi ndogo ndogo ziko kama mbweha. Inaweza kaa inakutafuna lakini hujielewi kama kwa nini inakutafuna. Ndio maana ukijiuliza tu mwenyewe ulipoanza na mwenzio, mwenzio yuko wapi? Kwa nini? Kuna vitu ambavyo viko ndani mwake vilikuwa vinamtafuna, hasemi, hazungumzi, hujiweki wazi, huchori ramani ya mchoro wa nani wa kiroho ili uweze kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna agano la watu ambao tunaona kwa Matendo ya Mitume kwamba walipatana wanadamu na wanadamu. Maagano sio mazuri, kwenda kumuua Mtume Paulo. Angalia kitu kama hicho. Ndio maana hata wakati wa walokole sisi watu wanapatana maagano. Yule binti sio tunamwona anaimba sana yule. We tulia tu, We tulia tu. Tutajua tutamtafutia njia. Yana kuhusu nini kama anaimba ndo kalama yake. Haleluya. Na wewe tafuta ya kwako unayo. Usimuonee wivu mwenzio, upalilie wiki kile alichokuwa nacho, endelea kukiombea kisonge mbele, na utapata thawabu mbele za Mungu. Lakini ukianza mapatano mko wawili, yule tunakisha yule binti pale, hapana, haimbi, tutamuona. Lakini anachoongea sio yeye, yuko adui ndani mwake. Haleluya, amempenyeza. Anataka kuharibu kile alichokuwa nacho. Kumbe ni jambo jema tu, kwa sababu wewe ni mtu wa siku nyingi. Ndio maana nasema kwambia hivi, wakati mwingine mtu anayeokoka leo anapata muujiza, sisi tuliokoka miaka mingi hatupati muujiza. Kwa sababu gani? Hatudai kwa haki. Haleluya. Yaani hatuko serious na lile jambo. Unajua kuna kitu kinahitaji serious. Yaani unakomaa kama hana, yaani unajua kwamba hapa Mungu mimi sikuachi wala sibanduki wala sifanyi hiki mpaka nihakikishe umenijibu, lakini kwa dhamiri njema. Usiwe na kinyago ndani mwako. Maana mtu mmoja juzi anasema, mchungaji nataka kuoa. Nikamwambia umeamua kuoa unaoa baada ya miaka mingapi? Sasa hivi tu hapa tayari na mtu na sasa wewe umeshaweka kinyago afu unaanza kuomba. Hivi kweli huo Mungu atakujibu? Wewe ukitaka kuolewa miaka miwili mbele anza kuomba leo. Haleluya. Ndivyo inavyostahili. Anza kujikabidhi mbele za Mungu na Mungu akufanikishe. Wale Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12 tunaona wakafanya mapatano kwa ajili ya kumuua nani? Lakini wewe hawatakuua. Haleluya. Walipofanya mapatano, lakini kumbe alikuwepo malaika ambaye ni mjomba wake, akajifunua pale, akaenda kusema haraka haraka kule. Paulo akaokolewa. Haleluya. Kwa hiyo na wewe unao watu wa namna hiyo. Jirani yako yuko mahali pale, ndugu yako yuko mahali pale. Unapofanya maombi kumwombea mwenzako, kuna kitu Mungu anafanya kule. Na tusiwe wachoyo kuombeana. Haleluya. Kwa hiyo kuna maagano ambayo ni ya kuchanja chale, hapa ndio issue. Wakati tunakuwa wazazi wetu walikuwa wanafanya tunachanja chale. Unajua unapoenda kwa wale watu kuchanja chale, hawana unga mweupe, hawana unga mwekundu, hawana unga wa buluu, wana unga wao mweusi. Hivi kwa nini tu ya dawa moja nyeusi? Unaweza kupata jibu hapo? Ha? Kwa sababu wanachochukua kwako pale wanaweka giza kuanzia kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, kila kitu ni giza. Pahali wanachanja chale wanapaka ule unga mweusi. Tayari wewe umeshajiunganisha katika ulimwengu wa nguvu za giza. Ndivyo wababu walivyotufanya. Tunapozaa watoto tunawapitisha kwenye nini? Kwa waganga wa kienyeji, kwamba wewe usikize, achana maulokole yako bwana wewe. Kwani hii dhambi? Mungu anasema jisaidie nami nitakusaidia. Mwambie akutafutie andiko kama ataliona. Lakini wana maneno mazuri. Mungu anasema jisaidie naye Anakusaidia. Sasa wakati uko tumboni mbona ukumfunga ushanga? Wakati uko tumboni mbona ukumfunga kibegi? Mbona ukumfunga saa ambayo inakaa mkononi haisomi wala haina dira? Sasa leo yametoka tayari unaanza kutengeneza vitu vingine. Ndio utambue kwamba hayo maagano ni mabaya. Kuchanja chale. Na sasa hivi sasa shetani alichofanya, zile chale zingine unajua zilivyofanya, wanachanja kwenye miili. Haleluya. Inawezekana wewe uko mahali hapo umechanja. Haleluya. Tunazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama zinaonekana, wewe amini kwamba imefanya nini? Imefutwa. Kwani dhambi kama uliua kabla hujaokoka, ulitoa mimba afu kaja kuokoka umetubu, ile dhambi bado ipo. Na ndivyo chale, hata kama ulichanja, kuna chale sasa hivi shetani anazotumia, anaweka alama ya nke, siji ngao, siji nini, mwili mzima. Ukiona wachezaji wa mieleka, hata hao wachezaji wa mipira wameweka maalama alama yale yale, hawajui maana yake. Hayo Mungu amekataa. Hayo ni maagano na mapepo ya kuzimu. Maisha yako yatakuwa ni hivyo, kwa sababu wanaangalia kwenye kioo katika ulimwengu ule, wanakuona sema fulani ule pale yuko pale, na kesho anakuongezea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuangalie mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 19:28. 19:28. Kama mtoto ametupaona somo haraka haraka. 19:28. Sikiliza mahali pale. Anasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Haleluya. Umeyaona hayo? Usichanje chale. Kama ulichanja hujamjua Yesu, leo tunazifuta. Haleluya. Kama ulifuata mapatano, ulifanya maagano ya kimila na desturi ya misimu tulikotoka, leo tunayafuta. Haleluya. Kwa hiyo usichanje chale. Hivi mtu unaumwa, alafu tena unaenda unachanja chale. Wanakuchanja chale kiunoni, mgongoni. Wanacho yeye, kwa nini achanje chale asipewe dawa tuweze kupona? Shida ni nini? Kumbe pale wanakuunganisha katika ulimwengu wa giza. Haleluya. Ili uonekane kwenye mitandao yao. Kila unapotembea wanakuona yuko mahali fulani, yule kenda kwenye mkutano. Sasa kama akaenda kwenye mkutano anataka kuokoka, inabidi tumtumie mtu fulani. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, hapa Mungu anathibitisha agano lake kwamba tusichanje, maana yeye ndiye Mungu. Lakini leo wanadamu wanachanja, hata walokole leo na wanachanja. Si mshawahi kuwaona? Walokole wanasema mbona sasa hivi nchi tunaenda na wakati bwana. We kama mzee ukufanya hayo ni wewe tu, atuachie sisi. Kumbe hawajui, hawaelewi. Kwa hiyo jamani, tusifuatishe watu wa namna hiyo, tujitenge na watu wa namna hiyo, tuondokane na, hata kama ni rafiki yako, ndugu yako, hata kama ni rafiki wa pete na kidole, kama anavyosoma Kumbukumbu la Torati, achana naye kwa sababu anakupeleka tofauti. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona jinsi hapo, tunaona mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon alikuwa ni mpiganaji halali, hodari mzuri sana, lakini ilitokea kwao alipokuwa ametokea alikuwa anaabudu sanamu. Alikuwa amechaguliwa kutumiwa na Mungu kabla ya kutumika, lakini tunaona jinsi gani ambapo Mungu alimweleza kabla hujaanza kutumika, kabla hujaanza hivi, nenda kwanza kavunje maagano ya miungu ya baba zako. Haleluya. Umeona? Kwa hata sisi kabla hatujatumika lazima kuna vitu ambavyo tutaelekezwa leo mahali hapa kwamba tunafanya nini. Mungu anamweleza Gideoni pamoja na umaarufu wake, pamoja na upiganaji wake, lakini anampa maelekezo kwanza, rudi kule. Na katika kuvunja yale maagano kulikuwa na kitu ambacho Mungu alimwelekeza ambayo ni sadaka aende nayo pale. Haleluya. Sadaka zina muhimu sana, wala siwadanganyi mtu. Sadaka ina muhimu sana kwa jambo lolote, iwe mchumba, iwe mtoto, iwe mke, iwe biashara, iwe namna yote ile, kile ni cha muhimu mno. Na ile sadaka kabla hujaileta, piga magoti mwenyewe saa 6 kasoro 5, anza kuvunja kwanza yale mapepo ambayo yanaanza kuruka usiku. Haleluya. Mapepo yanaporuka usiku yanachukua jina lako, yanaenda kukaa nalo pale. Yanaanza kutengeneza kwamba huyu mtu tufanye nini, yanaunganisha nyaya ili kukupata wewe. Kwa hiyo wewe kabla huyo mtu anza kukanyaga, saga saga, funga ile anga, Wale hawaruki tena, hawachomoki, wanalala mpaka asubuhi. Haleluya. Hawawezi kwenda kule kwa sababu umefunga. Si mnalielewa? Lakini ni saa 6 kasoro 5 au kasoro 10. Hapo ndio chukua sadaka yako sasa, inua, maana anga likuliko jeupe. Mwambie sasa Mungu, hii sadaka, mateso niliyopitia, hiki nilichopitia, hiki ninachohitaji naenda kutoa, naambatanisha na hiki nahitaji Mungu ufanye majibu kwangu. Haleluya. Na Mungu lazima ajibu, kwa sababu Mungu anachoangalia kati ya wewe na yeye, yeye anataka aone sadaka yako. Lakini hivi vitu huwa tayari, yani tunaona kama ni kakero fulani fulani, sio maana yake? Kama kakero fulani fulani, jamani, sio kero. Tumwangalie Gideoni hapa afu tumalizie jinsi ya kuvunja maagano. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, tukisoma pale ile sura ya 6 tutaona jinsi gani Gideoni alivyokuwa ameelekezwa mahali pale 6:25. Wewe unaweza ukasoma sura yote baadaye, lakini tusome 6:25. Anasema ikawa usiku, 6:25 tumepaona eh? Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe, mtwae ng'ombe, ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyokuwa nayo baba yako, ukakate shera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera aliyoikata. Mstari wa 27. Ndipo Gideoni akatwaa na watu 10 miongoni mwa watumishi wake. Haleluya. Umeona hivi maelekezo alivyokuwa. Alitoa ile sadaka ya kwanza, lakini akasema mtoe tena ng'ombe mwingine, ile sadaka ya kuteketeza yale matatizo. Akaangusha ile sanamu, akaangusha ile mizimu, madhabahu ya baba yake, ili ndipo aanze kutumika. Lakini hakutumika bila kuangusha yale, bila kuvunja yale. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unapomfanyia mtu maombi, ukishamweleza kila anakuambia bibi alisema nikitupa hiki nakufa. Nani bibi kasema, muulize huyo bibi yupo? Bwana Yesu apewe sifa. Bibi kesha kufa, wewe unang'ang'ania kitu ambacho yule mtu alishaondoka. Wewe unang'ang'ania hicho, lakini huku unaendelea kuwa na mateso. Kwa hiyo hapa Mungu anatoa maelekezo kwa Gideoni. Mungu anatoa maelekezo kwako. Mungu anatoa maelekezo kwangu. Haleluya. Kwa kile ambacho naistahili kwamba kuondoa kila aina ya madhabahu niliyokuwa nayo, kila aina ya maagano niliyokuwa nayo, kila aina ya mizimu niliyokuwa nayo, kila aina ya mapatano kwenye maisha yangu, ili ninapoleta madhabahu, ninapoleta sadaka kuteketezwa madhabahu, ina maana anapoomba mahali pale ndipo Mungu anaiangalia ile sadaka. Haleluya. Na ndipo anashughulika na tatizo lako. Kwa hiyo hizi sadaka zina maana yake. Lakini sasa tukianza kueleza haya utasikia lu, hey, kumekucha. Kumekucha. Yaani hata hapo wengine sasa sasa hapa sasa anaenda wapi? Ndivyo ilivyo. Haleluya. Yaani ile inaitwa utake usitake, usikubali ukubali. Ina maana lazima ufanye hivyo ili tuweze kutoboa, msemo wa Kiswahili cha kisasa. Ili tufanye nini? Tutoboe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa anapewa maelekezo kwa sababu ile miungu ya baba yake ilikuwa ni kizuizi cha kazi ya kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo anatoa maelekezo vizuri ili aweze kufanya vile. Ndio maana ukirudi mstari wa 24, ule mstari wa 24 unatakiwa uwe mbele, lakini anazungumza kwamba sasa akamjengea baada ya kufanya vile. Na ukisoma ukiendelea mahali pale, ile aliangusha usiku. Haleluya. Alivunja usiku akasema, maana kama nitaenda mchana mchana hawa watu wataniona. Ukiendelea kusoma mahali pale, lakini akaiangusha usiku, watu wanaamka asubuhi wanakuta ile damu imefanya nini? Imeanguka. Watu wakaanza kutafuta nani aliyeifanya hivi. Wakaanza kujiuliza nani aliyefanya hivi. Lakini mwenzao kesha maliza zamani. Haleluya. Na wewe hivyo hivyo kwenye mila na ukoo na desturi na kila namna unaipiga ile usiku. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi wanaamka wanakutafuta. Hivi wewe mlokole, hebu njoo hapa, kuna shida, kuna matatizo, kumbe umeshavunja kila kitu.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine unatoa kabisa ile sadaka ya ukoo kwa sababu ya mazingira uliyokuwa nayo, lazima watolee wale. Tayari unapotoa ile, Mungu anatengeneza kitu kule, unashangaa tu anakuita. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda jambo la mwisho, maagano mabaya. Jinsi ya kuvunja maagano. Kitu cha kwanza, mwanadamu yoyote kabla hajajenga nyumba huwa anafanya kwanza mchoro. Haleluya. Anafanya mchoro wa ile nyumba. Anapofanya ule mchoro wa ile nyumba, tayari ndipo anapoanza kufanya nini? Ndipo anapoanza kujenga. Jambo la pili, mfanyabiashara anapoanguka kwenye biashara huwa anatulia, wapi nilikosea, wapi nilifanya, wapi nilikwenda tofauti. Anapopiga mahesabu ule mchoro, anajua kumbe nilikosea hapa, nilikuwa nakopesha sana halafu silipwi. Bwana Yesu apewe sifa. Anapopiga ule mchoro, anajua sasa atakapoanza anaanza vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, lazima tupige kalamu mchoro wa familia yako ulikotokea, kizazi hata kizazi, mpaka hapo ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka hapo ulipo. Kwa nini hili jambo linajirudia rudia? Kwa nini kisukari kinajirudia rudia? Kila anapofikia mtoto wa miaka 40 anakuwa na kisukari mpaka anafariki. Huyu huku wengine wote hawana kisukari. Anapofikia tena mtoto wa miaka 40 ana kisukari. Kwa nini? Unakaa chini unaanza kuhesabu kwamba bibi yangu alikuwaje, mama yangu alikuwaje, baba yangu alikuwaje, mpaka nimefikia hapa. Unaanza hata kuuliza maswali. Haleluya. Unapeleka kuuliza, yaani unatengeneza mchoro wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitengeneza namna hiyo unapata upenyo. Na la pili, kuuliza maswali. Mambo mengine huwezi kuyafahamu. Lazima uje kwa mtumishi wa Mungu uulize maswali. Usiogope kwa hali uliyokuwa nayo. Uliza maswali. Hivi mimi bwana pastor, hivi mbona mimi umenituma nikafanye kazi ya Mungu, mbona sifanikiwi? Kwa nini? Tayari yeye anaanza, anachukua kalamu. Elewa? Aha. Aha, kumbe pale unajua unachokosea ni hekima. Haleluya. Umeelewa? Sasa usiogope kuuliza maswali. Kwa hiyo chora mchoro wa ramani ya kiroho katika familia yako, katika ukoo wako, ulikotokea mpaka hapo ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Utapata jibu. Na ukishapata jibu, ndo sasa tafuta sadaka yule ambaye kuna sadaka alisema miaka mingapi? Miaka 7. Kuna sadaka ambayo umeiweka benki na miaka 7 ndo unaichomoa ile. Haleluya. Ndo unaileta ile. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifanywa maombi, yani utaona ni mtelezo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mambo tunayoyazungumza uzingatie sana na kuyaelewa sana. Na nizungumza jambo la mwisho kabisa, toba. Unajua toba tumezoea tu kutubu, wakati mwingine hata waume zao wengine hata hawaombei toba. Hata wake zao anatubu yeye mwenyewe, lakini amwambie mke wangu msamehe huko aliko, inawezekana watoto wamemsumbua, inawezekana majirani wamemkera, msamehe huko aliko. Wao wengi huwa tuombe vitoba vya namna hiyo. Hata toba ya kuombea tu familia, ukoo na hata wazee wa miji, wazee wa mila. Hii yote inabidi tutubu. Tunapotubu tunapata upenyo kwa yale ambayo tunayoyahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie mstari wetu wa mwisho. Kitabu cha Danieli ile sura 9. Danieli ile sura ya 9 mstari wa pili tu pale, naweza nikasoma pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwako mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa Yerusalemu. Nami katika miaka Yerusalemu, yaani miaka 70, nikamwelekeza Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu wangu, Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Wala hatukusikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Unaelewa mahali pale? Akaanza kujielezea na yeye miongoni mwa umo umo. Ile toba ikaja kumsaidia, ile toba ikaja kumfanya kwamba katika hayo Mungu akafanya majibu. Haleluya. Kwa hiyo unapoungama vitu vya namna hiyo, lazima utaje na ukoo. Mkeo mtaje, mumeo mtaje, kaka mtaje, dada mtaje, nani mtaje, hata rafiki yako. Haleluya. Kwa hiyo hivi vitu vitatusaidia. Hiyo kuvunja maagano itakufanya kwamba hiyo toba. Jambo la pili, kukanusha matamko. Kuna matamko ambayo umetamkiwa wewe mwenyewe, matamko yako mitaani, tutaona na malokole yake, tutaona na wokovu wake. Tunamwambiaga twende kwa Kalembwana, yeye anajifanya Mungu, Mungu, Mungu ni nani? Hayo matamko ni kukanusha. Haleluya, ni kuyakataa hayo matamko mabaya, wala usiyakubali, wala usikubali zawadi yoyote. Unajua kuna zawadi zingine huwa tunaletewa tujuzi tunatoka wapi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwamba zinatoka wapi? Jambo la mwisho, futa kila aina ya mashtaka yoyote ya kishetani, ya midomo michafu. Utasoma Kolosai 2:14. La mwisho kabisa, haribu hukumu ambayo shetani aliandika juu yako. Kuna vitu vingine ambavyo umetamkiwa vinakuhukumu kila siku. Hapo utasoma Kolosai 2:15. Simama mahali hapo ulipo. Kwa hivi vitu vitakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo hii ya maagano namna hiyo yatakufanya kwamba Mungu wa mbinguni aweze kujibu maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini nataka nikuonyeshe mambo ambayo lazima uyazingatie katika haya aliyosema. Anaweza kuwa amesema kwa haraka ukachukulia kwa mzaha. Kwanza tumesoma andiko la kwenye Isaya, sijui kama wengi tumelielewa. Isaya 28 pale tuliposoma, kama ukiweza fungua na uchukue hilo jambo kwa uzito. Ametusomea Isaya 28 mstari wa 15, anasema, kwa sababu mmesema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Wakati mwingine unaweza usijue kama ushafanya agano na mauti, lakini kama umewahi kufanya abortion, umefanya agano na mauti. Umewahi kushauri mtu afanye kitu kibaya, umefanya agano na mauti. Alafu sasa nasema pigo lifurikalo litakapopita alitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Unajua maana yake nini? Kuna vitu ambavyo tunajiingiza, alafu sisi tunafikiri tulifanya mzaha. Kwamba si nilikuwa namtania tu, si nilikuwa nafanya mzaha tu, lakini tayari yale maneno yameandikwa, yale maneno yameshawekewa rekodi kwamba wewe umewahi kutamka. Eza katamka vibaya au katamka vizuri, kashatamka. Lakini kwa sababu umechukulia kwamba lile jambo ulilitamka nje, ukija kanisani unajificha kwenye mwamvuli wa Biblia kama vile mwamini, wakati wewe kimsingi matamko unozungumza na watu mitaani, wewe Mungu anakuhesabu sio mwamini. Unaelewa? Lakini unakuja kujificha chini ya maneno ambayo yanaonekana kama kweli. Umedanganya watu, umewaita watu wapenzi, waume zako, sijui nini, lakini ukija kanisani unajificha hapo. Sasa unaweza ukadhani uko salama. Ukija katika mstari wa 18, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo nanyi mtakapokanyagwa nalo. Sikiliza sasa, Unaona kama huko mbele inavyoanza kama inakukanusha kanusha wewe hata kupata hivi. Anasema yale maagano yenu ya mauti, yale maneno yenu huko uongo mliofanya fanya, unakuwa na ujasiri kwamba mabaya yatanipata kwa sababu Biblia inasema Bwana ndio mchungaji wangu, sio na nini. Lakini Biblia inasema litakapopita pigo la mauti, wewe pia litakuponda. Kwa sababu lile pigo, yule shetani anajua kwamba hawa ni miongoni mwa watu ambao walishaingia kwenye ile agano. Lakini wanajificha kanisani. Kama ikitumwa radi hapa ikatembea, itamchukua yule mtu, itaondoka naye. Kwa hiyo mstari sasa wa 22 anasema hivi, basi sasa msiwe watu wenye kudharau. Msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu. Sikiliza hiyo. Msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Usidharau kifungo chochote. Biblia inasema kinaweza kikakazwa. Kikakazwa na kikashika hapo hapo. Lakini mchungaji kwa kumalizia amezungumza mambo mazuri, mambo mazito, kwamba kuna vitu ambavyo ulitamkiwa lazima uvikanushe. Lakini pia na wewe acha kutamka vibaya. Usitamke vibaya kwa kujiweka wewe pembeni na kuwatamkia watu wengine mema. Hao ndio wamefanikiwa, hao ndio watakaofanikiwa. Usitamke hivyo. Usijiweke pembeni. Hao ndio watakaoolewa, hao ndio watakaooa. Nilikuwa nasoma hapa kwenye Samueli wakati tunaendelea kufundisha. Biblia inasema Mikali binti Sauli alimpenda Daudi. Lakini Daudi alipoambiwa kwamba Mikali anakupenda, kitu cha kwanza alichokiwaza, Biblia inasema akasema, mimi ni maskini, nitampaje? Siwezi kutoa mahari kwa mfalme. Ile ilikuwa ni kosa. Ndugu yangu, usihamishe baraka kupeleka kwa mwingine.
Amen.
Usiseme kwa umri wao wao watafanikiwa. Kwa sababu Biblia haisemi mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo, ukiwa mtoto au ukiwa kijana au ukiwa mzee. Biblia inasema ni mpenzi wa Mungu, acha ufanikiwe.
Amen.
Mungu anaweza kumfanikisha yoyote anayemwamini.
Amen.
Mungu anaweza kumbariki yoyote anayemwamini. Mungu anaweza kumpa chochote yoyote anayemwamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza tunahitaji toba, lakini usiku wa leo kuanzia saa 5:30 kwenda mpaka 6 hapo uwe mbele za Bwana kumwambia Mungu agano lolote ambalo lilifanywa na mababa na mababu. Gideon wakati baba yake anafanya ibada za sanamu, huenda Gideon alikuwa shiriki.